Na sasa kwa heshima kubwa kabisa ninakukaribisha Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Karibu baba.
Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza, Wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu wote, waheshimiwa mapadre, watawa, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuungana nanyi kumshukuru Mungu kwa siku hii nzuri ambapo tumepata maaskofu wawili wapya, maaskofu wasaidizi. Aidha, nawashukuruni nyote kwa kuhudhuria na kushiriki adhimisho hili vizuri. Mmewaombea maaskofu wetu wapya, naomba muendelee kuwaombea katika utendaji wao. Kama mlivyosikia, waskofu ni utume, sio heshima na cheo. Na kwa hiyo wapendwa wetu tunaowapongeza na kuwaombea leo wanaingia kwenye kazi moja kwa moja. Wanaanza kazi wote wawili wakibeba hadhi ya kuwa mavika jenerali. Kwa hiyo wanawajibika kama manaibu wa askofu kwa jimbo lote. Lakini tumeona umuhimu wa kushirikishana kazi kwa kulenga maeneo mbalimbali. Safari hii tunagawana kazi kwa kuzingatia dekania. Kwa hiyo mpangilio utakuwa kama ifuatavyo. Mhashamu Askofu Mcha Mungu atahusika na dekania ya Mtakatifu Petro, dekania ya Kilimahewa, dekania ya Mbagala na dekania ya Makuburi. Mhashamu Baba Askofu Musomba atahusika na dekania ya Mtakatifu Yosefu, dekania ya Ukonga, dekania ya Segerea na dekania ya Kigamboni. Askofu Mkuu atahusika na dekania ya Kibaha, dekania ya Mtakatifu Gaspari, dekania ya Mbezi Luis na dekania ya Ubungo. Aidha, kuhusu idara na kurugenzi za ofisi ya Jimbo Kuu, tumeona tugawane majukumu kama ifuatavyo. Mhashamu Askofu Mcha Mungu atahusika na idara ya masuala ya sheria, masuala ya afya, Caritas, mahakama ya kanisa, vijana, haki na amani na miito. Mhashamu Askofu Musomba atahusika na vyama vya kitume, liturujia, ardhi, uwaka, mawasiliano, katekesi, elimu na familia. Askofu Mkuu atahusika na idara ya uchungaji, Mapadre, fedha, watawa, Utoto Mtakatifu, halmashauri ya walei, ekumene na mahusiano ya dini mbalimbali na WAWATA. Kesho tutakuwa na kikao chetu cha kwanza ofisini ili kuendelea kubainisha majukumu yetu. Nawatakieni kila laheri na baraka. Naomba pia niwadokezee kwamba tarehe ya 6 mwezi wa 10 tutaadhimisha jubilei ya miaka 25 ya mapadre 6 wanaofanya kazi, yani wakiwa ni mapadri wa jimbo na wengine mapadri wa mashirika mbalimbali ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Tarehe ya 6 mwezi wa 10. Chancellor ataendelea kuwajulisha zaidi. Jambo la pili, maaskofu wapya wasaidizi watatajwa katika adhimisho la misa takatifu. Kwa hiyo kuanzia leo mkiadhimisha misa muwataje na wao. Asanteni.
Asante sana Baba Askofu Mkuu.